Nam ni Julai 8 mwaka 2025 na hii ni MTV1 Online. Jina langu ni Tryphon Odas kutoka Tanzania, hasa hapa mkoani Kigoma, pembezoni mwa ziwa Tanganyika. Kumbuka tunasikika kwa njia mbalimbali kutoka eneo la Uswahili Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo sehemu ya mataifa ya Afrika Mashariki. Matangazo yetu yanapatikana pia kupitia mitandao yetu ya www.mtvnews.com, Facebook ni MTV News DRC na Twitter ama X at MTVDRC. LinkedIn unaweza kutupata kwa MTV News. Lakini vile vile unaweza kutufuatilia kupitia washirika wetu kwenye FM Radio Kivu Kaskazini ni Radio Oasis Beni, RTGL Butembo na Kirumba Lubero, Radio Setrobo huko Kimburu wilaya ya Lubero, RCK na Lubero Lakov, na huko kiwanja cha Rutshuru Global Ek, na huko Mtwanga Beni Sake FM, huko Masisi LFM na mjini Goma. Taarifa kuu siku ya leo, Wakristu wa kanisa Katoliki mjini Goma wamefanya misa ya kwanza ya kumtambua Floribert Bwana Chui kama mwenye heri, hii ikiwa ni baada ya uongozi wa kanisa hilo kutambua huko Roma mwezi uliopita. Wiri Ngumbi Ngengere ni kiongozi wa kanisa Katoliki mjini Goma Kaskazini.
Kama vile mnataka kusema, tumeona leo maaskofu wengi walikuja hapa Goma. Maaskofu walitoka Rwanda, askofu wa Nyundo na askofu wa Ruhengeri, maaskofu walitoka Kongo, askofu wa Lubumbashi, Kamina, Sakania, Kipushi, Mahagi, Nyoka walifika. Arkiaskofu wa Bukavu alikuja, kulikuwa waakilishi wa maaskofu wengine walikuja, kulikuwa wajumbe wa madiosezi mbalimbali ya Goma walikuja. Sababu gani? Juu ndugu wapenzi, tangu siku tarehe 15 mwezi wa 6 uliopita pale Roma, Papa Mtakatifu alimtaja kijana Floribert Bwana Chui bin Kositi, kijana wa Goma, kama vile mwenye heri. Ni hatua katika maisha ya Mkristo, maisha ya utakatifu. Manake Eklesia imetambua ndani ya kijana yule maisha ya utakatifu, na inapenda Wakristo wote wa dunia nzima wafuate mfano wake, na hasa wa vijana, hasa wafanyakazi wa serikali, kwani yeye alikuwa kijana, alikufa na umri wa miaka 26. Alikuwa mfanyakazi wa serikali, alikuwa anatumikia custom, douane, akishughulika na kuingiza biashara ndani ya nchi ya Kongo, ndani ya mji wa Goma, na kila mara alikuwa anakataa biashara vyenye kuharibika viweze kuingia ndani ya mji wa Goma. Ila wale wafanya biashara walipenda kumpatia rushwa, kumpatia kituliro aweze kuacha, na kila mara yeye alisema mimi ni Mkristo, Mkristo hawezi kuishi juu ya pesa. Alikuwa anashughulika na afya ya ndugu zake, afya ya wakaaji wote wa Goma, na ni vile imefikia tunaona walimkuta siku moja ameuawa na watu katika hali ya ujeuri sana, hali kali sana, na ni vile Eklesia imetambua ndani mwake mfano wa imani ya Kikristo, mfano wa kupiganisha rushwa katika maisha yetu ya Kristo, mfano ya mwenye kuwa na uadilifu ndani ya maisha yake. Ndio maana katika hotuba yangu nimesema, ndugu wapenzi, tupiganishe vitu viwili zaidi ndani ya nchi yetu ya Kongo. Tunajua nchi yetu ya Kongo inakumbwa na vitu vile viwili, ni mambo ya rushwa. Tunajua rushwa ndani ya nchi yetu ni tangu juu mpaka chini, mpaka kwa watu wote. Katika kila ofisi ya serikali unaingia ndani utakuta mambo ya rushwa. Na jambo la pili lenye kuharibisha maisha ya Wakongomani ni jambo la ubaguzi, ubaguzi wa kabila. Kila mara ubaguzi wa kabila unaacha hata ndani ya nchi yetu kunakuwa vita, vita ya makundi yanayomiliki silaha mbalimbali inatoka katika mambo ya ubaguzi. Na ndio maana nilipenda katika hotuba yangu kualika ndugu zangu wa Kristo na watu wote wenye moyo mwema wafuate mfano wa Floribert Bwana Chui. Yeye hakuwa na ubaguzi, ubaguzi wa dini, ubaguzi wa kabila haukuwa ndani mwake. Alitika kufa juu ya kulinda afya na uzima wa ndugu wake wa Goma bila kuangalia kabila la mtu, dini la mtu, kanisa la mtu. Ndio maana nilisema, wandugu wapenzi, tupiganishe sisi wote rushwa na mambo ya ukabila ndani ya nchi yetu ya Kongo. Asante sana.
Misa ambayo imehudhuriwa na watu wengi na maaskofu kutoka mikoa mbalimbali na mataifa na taifa la Rwanda. Aidha, Wakristo wengine wametoka katika mji wa Butembo,
Tulipata habari ya Floribert mwa Bwana Chui. Tulipopata ile habari tukasema hata sie na sia tutakosa pale. Neema za kwanza batoto ya diocese ya Butembo Beni ya Papa Melkisedeki. Tunasema hatutakosa pale. Na njoo baba katuankuraje, nasema simutende na chancelier, mnaogopa nini? Mwende tukapata baraka zote na mambo yote kaendeka kabisa.
Hivi umetoka Butembo?
Tulitoa Butembo ile dimanche asubuhi. Tukafika le même jour na 16h30. Hapa leo ikatufikisha hapa. Tunasema Bwana Chui kenye kiko munjia wewe uko chui ya Yesu. Fanya vyako. Tukafika pa salama, hakuna hata barriere mwenye tusimamisha. Sasa Bwana Chui mumuone amesimama. Na njoo tuko hapa tuna raha na kuona ke mama kupe njoo shina ya vya mingi katika jamaa. Na njoo pale tuko na raha sema wazazi. Mungu abariki ile tumbu limchukua na maziwa aliyonyonya, na wazazi wengine nabo tuige mfano ya huyu mama. Unajua kufikisha pale kwa furaha alipata tu ni magumu. Lakini Mungu alimsaidia sema huyu mwenyewe yuko kutumbo wako ni mtu wangu tangia mtumbo wewe Jeremy. Tangu tumbo ya mama yako wewe nilikuona. Na njoo alionaka Floribert wetu alimuonaka mtumbo wa mama yake. Leo inaita dunia nzima macho yote kwa hapa Goma. Jua ni hatukuyaka. Garso kabisa mdogo wa 26 ans seulement. Kwenye maisha inaendaka huku na huku imupeleke huku, lakini Mungu ni Mungu. Na tunashukuru sana kwa sababu zi neema tunazibeba mpaka kwetu kule Butembo. Vijana wote ni ile ujumbe tutawapelekea. Mumufuate nani? Frere wenu Floribert Bwana Chui Bitoki.
wakiwemo watawa wa Butembo.
Nimefika Goma kutolea Mungu nia yangu kwa ajili ya Mtakatifu Floribert, ili kwa maombezi yake kwa Mungu nijaliwe neema nyingi ya kuishi uaminifu wa maisha yangu.
Asante.
Tumefika hapa Goma sisi ni wa Petite Sœur de la Présentation de Notre-Dame au Temple de Butembo Beni, kusudi tutolee dioseze yetu na nchi yetu kwa maombezi ya mwenye heri Floribert Bwana Chui, kwani ni yeye muombezi wetu, na kwa gizi eglize haina limite. Wakati ni mtakatifu wa Goma, ni vile mtakatifu wa eklezia nzima, na tunamuomba aweze kutuombea amani katika nchi yetu, sababu ile njo besoin yenye iko primordial. Tena tulifika kusudi tutolee pia shirika letu wa jamaa zetu mbalimbali ambamo tumezaliwa, na kusudi tutolee nia zote ambazo wametukofie wakati tulifika huku, sababu wengine walituomba tuwaombee jamaa mbalimbali, nao tumewaombea na tunashukuru sababu tunapata neema ya kufika mu sanctuaire na pale walipoweka relique ya Bienheureux Bwana Chui.
Hata hivyo, nimezungumza na Kristo wa Goma.
Mimi ninakuwa kwanza Mkristo Mkatolika, lakini ninakuwa vile mwanjilishi wa kikundi Laiki Messager de l'Evangile ambacho kinakuwa ndani ya jimbo ya Butembo Beni na Wamba, na kundi letu linafuata sana nyayo za mashahidi watakatifu na wenye heri. Na unajua kama leo tumeweza kusherekea ile kutangazwa rasmi na kanisa huyu mwenye heri Bwana Chui, na jinsi aliweza kutoa maisha yake kwa ajili ya kuweza kutetea ukweli, ya kuweza kutetea afya ya Wakongomani, Yeye anakuwa shahidi, mimi kama shahidi na mwenye nilianzisha kikundi cha maombi ambacho kinafuata maisha za mashahidi watakatifu na wenye heri, ilibidi niweze nikafika kuweza kuja kushiriki hii misa takatifu ya leo, kumshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia mwombezi mbinguni.
Unadhani ni kitu gani mtariti kwa huyu Bwana Chui?
Bwana Chui kwanza ametuachia mfano mwema sana. Kitu kikubwa anatuachia ni kuonesha kama sisi Wakristu wa Katoliki vijana hasa, kwa sababu alikuwa kijana kama sisi, tunaweza kukataa rushwa, tunaweza kupigania afya ya wenzetu, usalama ya wenzetu, hata kukubali kumwanga damu kwa ajili ya kuweza kushuhudia ukweli.
Mimi nimekuja kanisani kuhudhuria ibada ya misa kumshukuru Mungu kwa kumteua ndugu yetu Floribert Bwana Chui katika wenye heri wake. Ni ile imenileta.
Na umejisikiaje wakati askofu anasema kwamba watu wapiganishe rushwa na chuki na kuiga mfano wake?
Mimi nimesikia vizuri, ninashukuru Mungu kwa sababu kweli kama hatufikie hatua hiyo basi dunia hatutaweza kuiongoza vema. Na huyu mfano wetu Floribert Bwana Chui ametusaidia kwa kuona kwamba hatuwezi kuishi tu kwa kuchukua mambo ya rushwa, kwa kutafuta mambo yasiyo na maana. Ya lazima ni kusaidia watu wote waishi vema katika maisha yao, watu wajisikie vema. Sababu huyu mfano wetu angelikubali rushwa ile, watu wengi wangekufa, lakini yeye alikubali kumwanga damu yake kwa ajili ya wengi, ya watu wengi. Amefanya kazi kubwa kama vile naweza kusema ni mfuasi wa Yesu Kristo, sababu Yesu naye alimwanga damu yake kwa ajili ya watu wengi. Kwa hiyo ninataka Mungu atusaidie sisi wote tuwe na moyo ya kupiganisha rushwa, kwa sababu bila rushwa, tukiendelea rushwa hatutapata amani. Tukipenda kuishi vema bila tuwe na amani, sisi wote tuchukie rushwa na ukabila, tuwe kabila moja. Ndiyo babu.
Jina lako tena?
Jina langu ni Donatien Tsongo Kisokero.
Asante.
Amina.
Na vita.
Lakini mzee, umekuja hapa wewe ni Mkristo.
Ndiyo.
Kwa nini umekuja hapa kanisani?
Bo, nawaza kama unaona sherehe tunayoandalia leo ni kijana wa kwetu, kijana wa Goma, wa Kongo, mwenye leo amekuwa wazi, amewekwa wazi mbele ya eklesia kuwa mwenye heri, wanaita Floribert Bwana Chui. Ndiyo hiyo.
Na wanasema kwamba lazima kuiga mfano wake wa kupiganisha rushwa. Pengine unasikiaje hii hotuba ya askofu kusema kwamba watu waige mfano wake?
Ndiyo sababu wakati tunaiga mfano wa Bwana Chui, tutakuwa kweli pia tunaenda katika utakatifu, na nchi itakuwa kwa amani, na nchi itakuwa na vijana wenye kukimbia antivaleur, na ni hiyo nchi tuko nao lazima.
Na tukitoka mjini Goma tunavuka mkoa wa Ituri, wilaya ya Mambasa, ambapo tunaungana na Erasto Sivihwa.
Hali ya wasiwasi yaendelea kushuhudiwa eneo za Eboyo wilayani Mambasa mkoani Ituri baada ya mnyama kuendelea kuwatatiza wakaazi hasa mbilikimu ambao wanaishi misituni. Raia wa kabila la Wambuti yaani mbilikimu wasema kwa sasa wameshindwa kuendelea na juhudi zao za kimaisha katika misitu ya Eboyo wilayani Mambasa kufuatia chui kuwashambulia.
Gizi mimi nasikia chui gizi kuna menacer population iko chui nyeko ishakuwa ya ike ya mutu njo nyeko naache kuna menacer ba bie ya ba population pale. Sasa yeye inaenda fika kiwango ya kukula mutu hivi. Hapa tunapangilia sasa kusema no gizi nafikia kiwango ya kukula mutu, naomba tuikalishe tuangalie ile mabaraza yenye kuna ile chui pale kweboyo kuikalisha mpaka ni forme chef wa chefferie niletee orientation mbalimbali ya kujua kuikalisha bazea pale kweboyo, kujua njia kanile chui kuna tembea pale kweboyo bo kuikalisha ile baraza iko tu chui ya kufe na tukapata benye biko na bale bachui iko kufa mwayo tukubarefule na batosha na bachui yabu bie babasede chui ba kufe ndio Kuishi pale kwa Eboyo. Me kama chui ya kufe bote tunabatosha kabisa, banatoka quantity.
Kufuatia wasiwasi hiyo kwa wakulima na Wambuti, mkutano wa dharura ulifanyika eneo la Babombi. Bayala Nzuki Jean aeleza kuhusiana na tukio.
Population Eboyo bashihame bangoe kwa position yangu na chef wa chefferie, tuikalishe ile réunion tu tutangalia kutatua maneno fulani fulani hivi bao basiko kwa na intention ya kuhama, bachunge kwanja réunion kabambi mercredi kabisa. Kama batu bananja kulumia kwa intention ya ule mwenye balimuua hivi, babu bashukishe kwanja roho yabo chini hivi, bangoe si basultani tuko hivi, tutafika ile yote itaisha. Intention yabo iko kwanja chini.
Hii ikiwa sio kisa cha kwanza katika wiki mbili mfululizo. Erasto Sivi wa Marcel, mkoani Ituri, MTV1.
Hali ya wasiwasi imeendelea kushuhudiwa eneo la Eboyo wilaya ya Mambasa mkoani Ituri baada ya mnyama kuendelea kuwa tatizo wakazi. Kuhusu lugha ya Kiswahili, na hapa tunaye Herbert Msomeko, mtafiti wa maziwa makuu.
Nawaza kwamba Kiswahili ni lugha yenye inakuwa ikiunga hizo nchi zote za Afrika ya Magharibi, Afrika ya Kati na hizo Afrika ya Mashariki. Inakuwa lugha yenye inatia nafasi moja hawa watu wote wenye hizi manchi wanaishi pamoja, yani kwenye biashara wanazungumza Kiswahili, na hiyo inakuja inaharakisha hiyo maoperation yote wanafanya. Na mimi nawaza kama hivi hata kwenye kwa politiki inakuwa lugha yenye inaacha hizo nchi zote na kuwa zilikuwa economically and politically integrated. Inakuwa lugha yenye inaunga Afrika yote na inakuwa lugha nzuri sana. Ni kusema kwamba kwa siku zijazo itaomba nchi za Afrika zinaangalia namna gani watafanya Kiswahili kukuwa promoted kwenye hizo manchi zote za Afrika na kukuwa sawa na sisi tunakuja na hiyo wanaita African region avec one language.
Na yaani kwamba Afrika iwe na lugha moja ya Kiswahili.
Naam, inawezekana kusema hiyo. Tulikuwa tunasema kwenye political level na economical level, tunakuja hiyo ma institution like African Union na zingine hizo muungano za nchi za Afrika kwenye kila region. Tukisema tukamate Kiswahili kama lugha, itakuwa inaunga wa Afrika nchi za mingi za Afrika na itakuwa inarahisisha sana relationships between hiyo manchi zote, itakuwa mzuri sana.
Ndio, unanikumbusha kwamba hata ukiangalia maeneo ya mashariki, ukiangalia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo la mashariki watu wanaozungumza Kiswahili na wale wanaokuwa kule magharibi wanazungumza lugha nyingine, na inaonekana kutaka kuwaka mgawanyiko. Sasa kipi kinaweza kufanyika?
Hiyo mgawanyiko inakuwa mgawanyiko yenye iko tu kwenye political level. Kunakuwa au wanasiasa wanapenda wagabue watu kwa ajili ya kubaki kwenye kiti na wakubali macheo zao, lakini watu wanaishi vizuri. Kiswahili inazungumzwa ni lugha ya kwanza inazungumzwa fasi kabambi sana kwenye nchi ya Kongo. Yani ni kusema kwamba hivi ni kwenye Kongo Kiswahili inakuwa lugha yenye inakuwa na watu mingi sana kuliko Lingala, Chiluba hata hivyo na Kikongo. Ni kusema hiyo magawanyiko inakuja na kuwa tu political manipulation, lakini wananchi hawana tatizo. Yani hiyo inakuwa tu manipulation.
Naam, tuhitimishe taarifa yetu ya habari kwa kuangazia taarifa kutoka Tanzania ambapo tunaelezwa kuwa idara ya uhamiaji mkoa wa Kigoma kupitia misako mbalimbali iliyofanyika imefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 926 wakiwa na makosa mbalimbali ikiwemo baadhi yao kuingia nchini bila kufuata sheria, ambapo raia 706 kati ya hao wanatoka katika nchi ya Burundi. Hayo yamesemwa na afisa uhamiaji mkoa wa Kigoma magharibi mwa Tanzania Dismas Mlula wakati akizungumza na waandishi wa habari ili kutoa taarifa ya mafanikio ya misako iliyofanyika kuna ya watu ambao wanaishi nchini Tanzania kinyume cha sheria.
Katika watuhumiwa waliokamatwa 926, raia wa Kongo walikuwa 115 na raia wa Rwanda ni 5, raia wa Uganda amekamatwa 1 na raia wa Tanzania wamekamatwa 99. Baada ya kukamatwa raia hawa, hatua mbalimbali zimechukuliwa. Kuna baadhi ambao wamerejeshwa Wamerejeshwa raia 390 wa nchini Burundi. Kuna raia 228 wa Burundi wamepelekwa mahakamani. Raia wa Burundi 38 walikabidhiwa idara ya huduma kwa wakimbizi na raia 11 waliachiwa huru. Raia wa Burundi 39 upelelezi unaendelea. Kwa upande wa raia wa Kongo, raia 27 waliondoshwa nchini na raia wa Kongo pia 16 walishtakiwa mahakamani. Raia 64 wa Kongo walikabidhiwa idara ya huduma kwa wakimbizi na raia wa Kongo 4 waliachiwa huru. Raia watano wa Rwanda waliyekamatwa walirejeshwa kwao, pamoja na raia mmoja wa Uganda ambaye alikamatwa akarejeshwa kwao. Raia wa Tanzania 49 waliachiwa huru na raia 50 upelelezi unaendelea.
Wakati huo huo, Mlula amewataka raia wa kigeni wanaokuja nchini Tanzania kwa ajili ya utafutaji wa halali kufuata utaratibu za kisheria kabla ya kuingia nchini na kuwataka wenye viti wa vijiji na watendaji wa kata kutoa taarifa kwa idara ya uhamiaji kuhusu wahamiaji haramu ili kulinda amani iliyopo.
Tunapenda raia wa kigeni, wala hatuna ugomvi nao, lakini tatizo ambalo linakuwepo, raia wengi wa kigeni ambao wanakamatwa wanakuwa hawana nyaraka za kuingilia nchini kwa maana ya pasipoti au laissez-passer kama wanavyoita kwa upande wa Burundi na Kenya. Kwa hiyo wanavyoingia bila kutumia nyaraka, moja kwa moja wanakuwa ni wahamiaji haramu, na wengi ambao wanaingia nchini hawafuati vipenyo rasmi ambavyo vimerasimishwa na serikali. Wengi wanapitia njia za panya. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba raia hao wa kigeni watumie kwanza, wawe na vibali ambazo ni pasipoti za kuingilia nchini, alafu pili wapite kwenye njia halali za kuingilia nchini.
Aidha, idara ya uhamiaji mkoa wa Kigoma imekemea tabia baadhi ya raia wa Tanzania kujihusisha na usafirishaji wa binadamu kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine na kuwataka kuacha tabia hiyo.
Wito wetu vile vile ni kwa wananchi ni kuepuka kujihusisha na usafirishaji wa wahamiaji haramu. Ukizingatia watu wengi wanaokuja huku wanatoka nchi jirani. Kwa hiyo namna ya kupita ili waweze kufika kwenye maeneo yetu wanasaidiwa na watu, kwa sababu si rahisi mtu anayetoka Burundi akaelewa kwamba anataka kwenda Mwandiga, haifahamu. Kwa hiyo watu wengi wanajihusisha na huo usafirishaji. Kwa hiyo vile vile tunawasihi na kuwaomba wajiepushe na hayo. Huu ni wito wetu mkubwa ambao tunawataka watu watusaidie, kwa sababu ulinzi na usalama wa nchi yetu uko mikononi mwetu sote.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV1 Online, ni hayo tu kwa siku ya leo na nikutakie siku njema. Kwa niaba ya wote ambao umewasikia, mimi ni Tryphon Odas, asante na kwaheri.